Mtazamaji, kumekuwa na mjadala mkubwa sana kuhusiana na baada ya gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya, what next? Kumekuwa na mambo mengi yamekuwa yakizungumziwa na siasa za kaunti ya Kakamega zimefika wakati mpaka jamii mbalimbali zinazungumziwa katika siasa hizo, kwamba jamii hii imekuwa mamlakani, basi jamii hii nyingine vilevile ipate fursa. Na vilevile kumekuwa na mjadala kuhusiana na kaskazini na kusini, kwamba eneo fulani tayari limetawala kwa mihula miwili, basi eneo jingine liweze kuchukua usukani kwa mihula mingine. Na vilevile kumekuwa na mjadala kwamba naibu gavana amekuwepo na gavana kwa muda wa miaka 10, mwongo ule, miaka 10 si mchezo, kwamba mbona asipewe fursa naye pia akaweze kuendelea pale pale anapoachia gavana. Mazungumzo mengi, mjadala mkubwa kabisa kuhusiana na siasa za urithi katika gatuzi la Kakamega. Bila shaka ni mojawapo ya masuala ambayo tutakuwa tunayajadili leo katika kipindi hiki cha Ngware, nikiwa naye mwakilishi wa wadi ya Kongoni katika bunge la kaunti ya Kakamega na vilevile ni naibu kinara wa walio wachache katika bunge la kaunti ya Kakamega, wazungu anaita Deputy Minority Whip katika bunge la kaunti hiyo ya Kakamega, akiwa vilevile ni mwanachama wa PSC, bila shaka ile kamati ya bunge inayohusiana na masuala ya chunguza chunguza matumizi ya pesa za umma katika serikali ya kaunti ya Kakamega. Si mwingine, namzungumzia Josphat Mwasame Kititi. Karibu sana Mheshimiwa Mwasame Kititi katika kipindi hiki cha Ngware.
Asante. Thank you.
Mara yako ya kwanza kuwa nasi katika kipindi hiki, karibu sana.
Ni kweli, asante.
Najua umekuwa na shughuli nyingi leo.
Yaani nimekuwa na shughuli nyingi leo, nimekuwa na shughuli, nilitembelea rafiki yangu leo kule Cherang'any kidogo, alikuwa na msiba.
Naam.
Nimetoka Cherang'any ndio nikakuja hapa. Na kwanza nataka kushukuru kwa nyinyi kunitambua na mkanialika nije tuzungumze hasa maswala ya Kakamega.
Asante. Karibu sana. Mimi naitwa Dalmus Sakali. Usisite kuchangia kuhusiana na kipindi hiki kama kawaida. Twitter @Dalmundo, Facebook ukurasa Dalmundo, alafu Instagram Sakali Dalmus. Kirasmi Twitter @WestTV_Kenya, Facebook West TV, na vilevile upande wa Instagram info.westtv. Na Mheshimiwa Mwasame, labda tuanze na a basic question.
Yes. Yes.
Mheshimiwa Mwasame Kititi ni nani? Kwa sababu ni mara yako ya kwanza kuwa nami, lazima nianzie pale. Tueleze briefly kidogo kuhusiana basi na wewe, mzaliwa wapi, kwa ufupi kidogo.
Asante. Kwanza nashukuru vile nimesema, nashukuru vile mmeniita hapa tujadili mambo mawili matatu. Kwanza nianze kwamba Josphat Mwasame Kititi nilizaliwa kule Soisambu. Soisambu iko Tongareni, na kule Soisambu kuna kijiji kinaitwa Namunyiri.
Naam.
Hapo karibu na Munyiri Primary ndio nilizaliwa, nikasomea Namunyiri Primary. Kutoka Namunyiri Primary nikaenda kusomea Tegad Primary Kapsabet. Kutoka Tegad Primary nikarudi tena Namunyiri kumaliza, nikaenda Kakamwe. Wakati huo ilikuwa inaitwa Kakamwe Secondary School. Saa hizi inaitwa Bishop Anyolo High School. Kutoka hapo nikaenda Vision College Nairobi, Trans Eastern Airlines Aviation College, nikamaliza na nikajiunga na chuo cha Pan African University ambapo namalizia mambo ya shahada ya degree hiyo. Alafu kutoka hapo ndio nikahamia kule babu walizaliwa, sehemu inaitwa Kongoni.
Naam.
Kongoni ndio baba yangu amezaliwa hapo, babu yangu alikufa, alipoaga akazikwa hapo. Kongoni ndio nikarudi nyumbani mimi, ndio na kukua hapo Kongoni. Nashukuru watu wa Kongoni wakanichagua kama mwakilishi wao katika bunge la kaunti ya Kakamega. Na kutoka hapo mimi nikawa mwakilishi. Sasa ningali mwakilishi nawakilisha kwa kipindi hiki.
Aha. Ilikuwa one touch ama ilikuwa ukajaribu kidogo ikawa mambo hayakwenda ulivyotarajia?
Hapana, mimi kila mtu ana siku yake. Mimi kwanza nimekuwa kiongozi wa kanisa, district treasurer wa PAG, kanisa langu ni PAG, na huduma yangu sana ilionekania kanisani, na ningali licha ya kwamba ni mwanasiasa lakini kiongozi kanisani, na wachungaji, marafiki zangu, watu wa kanisa, majirani waliniambia jaribu, na nilipojaribu Neema ya Mungu ikashuka kwangu na nikapata mara ya kwanza.
Aha.
Ndio.
Nini ambacho unaweza ukasema kilikuwa siri? Kwa sababu mimi najua wanasiasa ambao wamejaribu si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, na wanafika wakati wanainua mikono wanasema ah, wacha ikae basi, labda hii haikuwa yangu.
Ni kweli. Ni kweli.
Siri ilikuwa nini?
Siri kwanza, niligundua jambo moja. Ukiwa kiongozi huwezi ficha talanta ile Mungu amekupa. Sababu mimi wakati nilianza nikiwa uongozi kanisani, tumetembea na marafiki, tumesaidiana na marafiki. Nao marafiki baada ya kusaidiana na wao, watu wakaona talanta iliyomo ndani mwangu ya uongozi. Na si kujua yale nilikuwa nafanyia marafiki, majirani na wenzangu katika wadi ya Kongoni itanifikisha mahali ilinifikisha. Kwa hivyo siri ilikuwa number 1, tembea na hawa watu, pendana na wao, saidia watu hawa, sikiliza watu hawa, na wanapokuita itika.
No.
Hiyo ndio ilikuwa siri tu. Alafu katika kampeni ni kuomba kura. Unapoomba vizuri na wanasikia, wanakutendea.
Aha. Kuna wakati ulikuwa umejiona katika nafasi hiyo kule nyuma, labda katika ukisoma hapa na pale shuleni, chuoni, ama ni kitu ambacho wewe sasa hivi hata ukikaa peke yako unapiga darubini unasema haya, kumbe haya mambo yanawezekana?
Naweza sema ni mambo ambayo pengine Mungu alikuwa amepanga, sababu tangu darasa la kwanza nikiwa mtoto all through nimekuwa kiongozi ama ile tulikuwa tunaita prefect kwa darasa. Mimi nimekuwa kutoka standard 1 mpaka standard 8. Secondary school nikawa head boy. So niliona ni kama talanta iko ndani mwangu. So ni kitu niliona kuna kipawa ndani yangu ya kufanya kazi ya uongozi. Na mambo ya Mungu, Mungu ndiye anajua. Nikajipata niko mahali hapa kwa ajili ya urafiki na watu wa Kongoni.
Tueleze kidogo kuhusiana na wadi ya Kongoni, kwa ufupi tu lakini.
Wadi ya Kongoni, Kongoni ni wadi ambayo kwanza ni makao makuu ya sub-county yetu ya Likuyani, sababu makao makuu yamejengwa Kongoni.
No.
Kongoni yenyewe idadi ya watu kwa jumla, naweza weka kwa jumla estimated 46 to 50,000 wale wakazi wa Kongoni. Na Kongoni iko sub-county ya Likuyani na tunapakana na majirani zetu wale wa Uasin Gishu. Ukifika Kongoni mimi ndio niko mpakani. Majirani wangu naweza sema pia majirani ni Likuyani, wadi ya Likuyani pia ni majirani, wadi ya Sango ni jirani, wadi ya Nzoia ni jirani, upande mwingine kuna Uasin Gishu. Na Kongoni ukitoka upande wa Eldoret ukivuka mto utaanzia soko inaitwa Nangili, inaanzia hapo inamalizikia ukielekea Matunda. Area hiyo yote ndio Kongoni. Hapo ndio wadi yangu ambayo ninawakilisha katika bunge la Kakamega. Ndio.
Ninavyofahamu wadi yako ina jamii mbalimbali kutoka katika eneo hili na labda hata nje ya eneo hili.
Yes. You're right.
Is it a challenge or is it an opportunity?
It is an opportunity, naweza sema ni nafasi ambayo ndiyo tena ilichangia kushinda kura kwangu. Kwa nini niseme hivyo? Unajua sisi Kongoni tuko na kabila zote za Kenya hii ziko Kongoni. Iwe mzungu yuko hapo Kongoni, yuko hapo Kongoni. Wengine wazungu washaoa pale Kongoni. Kwa hivyo kabila zote hizi zilinisaidia hata kupita kura. Sababu niseme hivyo ni kwamba mimi kwa mfano, mimi ni Bukusu. Na kabila zingine hizi pia ni watu wengi. Lakini walioniunga mkono ni kabila zote za pale. Kukua kwa sehemu ile ina watu wengi ni bora, sababu haufanyi ile siasa ya ukabila. Siasa na mipangilio ile umepanga ni mambo ya maendeleo. Na kwa misingi ya maendeleo, ukija na ukabila Kongoni, hawatakuchagua ukiwa mkabila. Njoo wape sera zako, waambie vile utatembea na wao, vile utawasaidia na vile utaweka pamoja hizi kabila zote ambazo zinaishi Kongoni. Kwa hivyo mimi naweza sema kwenye moja au nyingine imekuwa baraka kwangu mimi, sababu kabila zote tunapendana na tunafanya kazi kwa pamoja.
Swala hilo la jamii mbalimbali, is it always a factor wakati wa kampeni? Huenda isiwe nawe, lakini is it something ni sehemu ya hesabu ambazo wagombeaji hupiga na kufanya, ama ni swala ambalo it's neither here nor there?
No, I think it's a factor. Unajua, do you know what happens at times, eh? Mtu anaangalia kabila yake, anaanza kufanya hesabu. Anasema kabila yangu watu hawa wako, kabila yangu watu hesabu fulani. Wengine wasema kabila yangu ni wachache ama wengi. Kwa hivyo utakuta wale wengi wanaosimama kura katika sehemu hata Kenya hii, mtu kwanza anaangalia jamii yake ni wangapi. So it is always a factor when it comes to elections. Lazima uangalie watu hawa. Na sisi nyumba ya Mirembe unajua iko na clans nyingi kwa nyumba ya Mulembe. Kwa hivyo ikikuja wakati wa kura, mimi naona naweza sema kwamba sehemu kama yangu ya Kongoni kuna wale wanaenda kwa misingi hiyo, lakini ukitaka upate kura nzuri Kongoni, don't identify yourself with a given tribe. Wewe kwa mfano, naweza kupa mfano. Kuna nyumba ya Wamumbi, all Kikuyus in Kongoni. Kwa miaka zile za nyuma walikuwa wanajihisi kwamba kupiga kura Kongoni ni kazi bure, lakini kwa kipindi changu wakati nilitafuta kura walinihakikishia kwamba wananipa kura, wamenipenda na niende nikae na wao vizuri. Kwa hivyo hao ndio walipiga kura hii zote. Kwa hivyo nimegundua kwamba hizi kabila zote unapozileta pamoja, mambo ya uongozi inakuwa rahisi, sababu wanajihisi wako pamoja wote.
Labda tuzungumzie wadi yako hiyo ya Kongoni, kiuchumi.
Yes, kiuchumi.
Shughuli zipi ambazo unaweza ukasema kwamba labda zimekumbatiwa mno katika wadi yako hiyo ya Kongoni?
Hiyo unajua, upande huu wa Western, let me talk of generally Western, ni kilimo ndio uti wa mgongo wa maswala ya mwananchi, na kwangu hasa ukulima wa mahindi Kongoni.
Naam.
Ukulima wa mahindi Kongoni ndio wananchi wanapanda mahindi sana kwa wingi. Mimi mwenyewe nimejaribu kuintroduce kilimo cha miwa na nilikuwa na sababu ya kuintroduce. Hata mimi mwenyewe vile nilianza nimepanda close to 15 acres now, nikiwa najaribu ku diversify agriculture. Sasa wale watu wangu sana wajaanza sana mambo ya ukulima wa miwa, sababu unajua historia ya miwa Kenya hii, unajua vile viwanda vinaenda chini, lakini na mimi hupenda kufanya vitu kinyume. Wakati ule watu wanasema wanatoka, na mimi naingia, sababu unajua always demand and supply zinaenda zinawiana. Wakati ule unapata kwamba supply inakosekana, demand inapanda juu. Hivyo ndio sababu niliamua mimi kupanda miwa kule. Kwa hivyo ni mahindi, miwa bado naongea na marafiki wale watakubali. Jambo lingine, mambo ya maziwa. Maziwa ndio wananchi wangu wale wa Kongoni wanajaribu ili shida tumekuwa nayo ni kwamba si wote wana mashamba kubwa kubwa ile wataweka ng'ombe kubwa nyingi, lakini zero grazing wachache wale wanafanya mambo ya maziwa. Wanategemea kilimo cha mahindi na ufugaji wa ng'ombe, na hivi karibuni tulikuwa tuna encourage wafanye mambo ya ndizi, mambo ya matunda, passion fruits. Hivyo ndio bado tungali tunawaambia waingilie shughuli kama hizo na mambo ya mboga, horticultural farming, ili walete mambo ya fedha. Kwa hivyo ukija Kongoni vitu kama hizo ndio tunaongea na watu wetu tuone kama watakumbatia kilimo hicho.
Tuzungumzie mipango na labda yale ambayo umeweza kutekeleza katika muda ambao umekuwa afisini, japo najua jukumu lako huenda lisiwe moja kwa moja utekelezaji, lakini bila shaka upo pale kama mwakilishi wa wananchi katika wadi yako hiyo ya Kongoni.
Asante. Yes. Yes.
Ni labda kwa kuzungumzia kwa ufupi, lakini ni yepi ambayo unaweza ukasema kwamba kwa muda huu wa miaka takriban miwili unaweza ukasema kwamba so far so good?
Good. Sasa jambo la kwanza, nakushukuru sana kwa hilo swali. Jambo la kwanza nitakuwa nafahamu kwamba tukiwa sisi wawakilishi wa wadi Kenya mzima, tuko na kazi ile tunatekeleza, jukumu ambalo tunatekeleza kwa viwango vitatu. Kuna ile tunaita kutunga sheria ama legislation kwa bunge. Jambo la pili ni representation, wakati ule umechaguliwa unawakilisha watu wako.
Alafu jambo la tatu ambayo tumepewa kufanya kama wawakilishi wadi ni kwamba tunafanya ile tunaita oversight. Oversight, tunaangalia kazi ile magavana wamefanya, sisi ndio tunachunga, watchmen, waangalizi, tunaangalia county government imefanya nini. Hiyo ndio jukumu ya mwakilishi wa wadi. Lakini si unajua Kenya hii tuna ile kitu inaitwa culture, ni kwamba mtindo wetu kwamba wananchi wamezoea kiongozi aliye karibu na yeye ni mwakilishi wa wadi. Ndio sababu tumekuwa tunasema kwamba maendeleo mengi, licha ya kwamba tumepewa viwango vitatu vya kufanya kazi na kazi yetu, lakini ingeongezewa kiwango kingine kusema kwamba maendeleo ya chini hapa ipangwe na MCA na tena apate mambo ya kukaa na wananchi kufanya. Kwa hivyo kwa hii miaka nimekuwa kwa ofisi, sisi tulioingia kwa ofisi naweza sema kuna mambo yale tumefanya, and as you know development is a process, it is not an event. Kwa hivyo kuna mambo ile naweza sema mambo ya barabara. Mambo ya barabara tukajivunia kwamba Kongoni barabara zilikuwa zinapitika vizuri, lakini sasa kuna mvua, tumekuwa na kwangu kule Kongoni, sijui kama sehemu zingine kumenyesha, lakini najua kumenyesha Kenya mzima.
Naam, bila shaka.
Kwangu barabara ziko na tatizo, barabara kadhaa zile mvua imekuja kaziharibu, lakini nataka kuwashukuru watu wangu wa Kongoni, wamekuwa watulivu, ukiwaambia jambo wanaelewa. Kwa hivyo barabara hizo tumefanya. Mambo ya maendeleo nyingine, mambo ya elimu is also part of development. Elimu bursary mwaka huu tumegawa vizuri sana, close to 670 students wetu wamepata bursary. Hiyo tulifanya vizuri, watu wengi waliridhika. Jambo lingine ni mambo ya kwamba kwa wadi yangu kuna soko moja tumefunga inaitwa Fafaro Market. Hiyo soko nashukuru sababu wakati niliingia kwa ofisi na nikaifungua, sababu tulikuwa na kitega uchumi hapo. Fafaro sasa inafanya vizuri, imetambulika na county government, inatoa ushuru sehemu hiyo ile ambayo we are not sharing with our neighboring counties kama Uasin Gishu. Jambo lingine naweza ongea juu ya mambo ya stima ile tumepangilia, licha ya kwamba kumekuwa na challenge, kumekuwa na challenge kidogo, manake mambo ya REA na Kenya Power, unajua wanapo approach hao wanakuambia watakuja kesho, but because of time inachukua muda. Sehemu zile kwa zile tumepewa za kuweka mambo ya stima. Mambo ya maji, kulikuwa na soko yangu moja inaitwa Nangili. Mambo ya maji, tulikuwa na tatizo ya maji pale, na nashukuru Mungu baada ya kufuatilia maji yalianza kufanya kazi, sababu contractors walikuwa wamekataa kucommission. Sasa tumefuatilia waka commission, sasa maji yako kwa soko. Tunashukuru tena Mama Elsie Muhanda, unajua huyo ni mama county, ametupa maji tena sehemu inaitwa Nasianda. Nasianda kwa shule pale amenichimbia maji, kitu natafuta ni tangi la kuweka juu ili maji haya wananchi wale wako karibu wayatumie vizuri. Jambo lingine ni kwamba mambo ya ECD. ECD wakati nimeingia ofisi moja ndio tumekamilisha ile ya St. Teresa Primary School, lakini kuna mbili zile tayari ziko in pipeline, zile zimefanyiwa mambo ya procurement, sasa zinakuja kufanya kwa hii financial year. Zitafanywa Mirembe Primary School na Kongoni. Kongoni hizo mbili tumepewa zile zinakuja kufanya, wanaanza before mwaka huu uishe. Alafu nashukuru tena kuna mambo ya water harvesting. Tumepata tangi za ku harvest maji to supplement soko yangu ya Nangili. Tumepata ile tangi ile tumepewa moja, nitakuwa na sasa wa construct sababu limeletwa hilo sokoni, na tena shule yangu inaitwa St. Veronica Mirembe Girls, tumewapatia tena tangi hilo for water harvesting. Mambo mengine yale tumefanya ni kupanga pamoja, ile mnakaa pamoja na wananchi, mambo ya miradi ya wananchi sasa one on one. Tukasema kwamba nikaleta wachungaji pamoja tufanye mambo ya ukusanyaji pesa tusaidie makanisa zetu. Tumefanya mwezi wa 5 tarehe 5. Ilikuwa mchango ule tulifanya makanisa. Sasa nashughulikia vikundi zile ambavyo itakuwa tufanye Disemba hii Mambo ya harambee vikundi vyote zile ziko Kongoni. Lakini kwa ajili mgeni wetu sitamtaja hapa, amekuwa na issue moja mbili, ndio tumesongesha mbele kidogo. So ndio natoa wito hao wangoje, tutafanya. Na mambo ya ng'ombe kupitia kwa Wizara ya Kilimo, ng'ombe wale wamepewa mwaka huu around 20 farmers wamepewa hizi ng'ombe ili ziwasaidie mambo ya maziwa. Kongoni tumepewa around 20. Alafu kuna polytechnic yetu inaitwa Sikulu Polytechnic. Hiyo wakati nimeingia kwa ofisi there was no structure. Tumepangilia ile mpangilio tumepangilia. Sasa ukienda hapa structure inajengwa. Structure inajengwa na wanafunzi, idadi ya wanafunzi ili increase. Because nilikuwa nataka watoto wale wa kuenda secondary school wapate mahali pale wanajifunzia. So hiyo kazi wanaifanya na tumehakikishiwa kwamba I told you the process. Tunataka kumaliza ujenzi wa Sikulu Polytechnic. Na pesa zile tumetengewa kwa Wizara ya Elimu kitengo cha polytechnics ziko tayari, ni mambo ile wanapangilia ministry ili waje wa release, tumalizie hapo.
Naam, mtazamaji, kipindi kinaitwa Ngware. Ninaye Josphat Mwasame Kititi, mheshimiwa mwakilishi wa wadi ya Kongoni katika eneo bunge la Likuyani, kaunti ya Kakamega, tukiwa tunajadili naye mawili matatu kuhusiana basi na masuala ya maendeleo katika wadi hiyo, na vilevile muda mfupi ujao tutakuwa tunajadili mawili matatu kuhusiana na majukumu ya mabunge ya kaunti, to be more specific, bunge la kaunti ya Kakamega, na vilevile siasa za urithi katika gatuzi hilo, na vilevile kwa kiasi fulani baadaye kuhusiana basi na swala la marekebisho ya katiba, mkondo upi taifa liweze kuchukua. Mheshimiwa Kititi, kwa yale umekuwa ukizungumza, labda tuanze na swala la barabara.
Yes. Barabara.
Kumekuwa na mjadala mkubwa sana kuhusiana na kazi ambayo inafanywa na wanakandarasi. Katika mojawapo ya taarifa zetu jana, nakumbuka gavana Profesa John Lonyangapuo kule Pokot Magharibi akisema kwamba hata walipa wanakandarasi kutokana na kazi duni ambayo wanaifanya, na ni swala ambalo najua sio tu Pokot Magharibi, lipo katika magatuzi yetu mbalimbali. Mwenyewe umezungumzia swala la mvua si mvua. And these roads are meant to be all weather roads, mheshimiwa. Ni barabara ambazo zinafaa ziweze kustahimili mvua ije, kiangazi kije, na kadhalika.
Yes.
Unahisi kwamba pana utepetevu katika viwango vya kazi ambazo zinafanywa na wanakandarasi katika wadi yako na labda kijumla?
Kitu ndafanya kwanza, wacha niambie watazamaji kwamba mimi mwenyewe ni mmoja wa wanachama wa kamati ya barabara na miundo msingi katika bunge letu la Kakamega.
Naam.
Na nataka niseme kwamba tumekuwa na tatizo kidogo kuhusu wale wanapewa kandarasi ya kutengeneza barabara. Hiyo tumeleta sisi kama wawakilishi wa wadi, na mimi nataka niongelee kwanza mambo ya Kongoni. Nimekuwa na barabara moja ndio imefanya nimekuwa nikipiga kelele sana. Contractor alikuja, lakini ya barabara ikuundwa vizuri. Mimi nilienda mimi mwenyewe kuongea na chief engineer mambo ya hiyo.
Labda utueleze barabara ipi kutoka labda wapi hadi wapi?
Kuna barabara inatoka Mukunga Friends Church kukuja mpaka Chemororoch Junction. Contractor alifanya kazi na kukawa na malalamishi. Mimi nikapita kwa hiyo barabara nikaona kulikuwa na malalamishi. Ili lazimu mimi mwenyewe kwenda kwa ofisi na kurudisha, mbia engineer akarudisha yule alihusika arekebishe sehemu iliyo mbaya. Lakini si wote, tunaweza sema wale contractors wale wanafanya hizi kazi si wote wabaya. Kwa mfano kuna barabara kwangu inatoka number 1 junction inapita Nasianda ije ipite Zimbalo ifike Zimbalo PG hapo kanisa. Hiyo mwenye ametengeneza hiyo barabara ametengeneza barabara vizuri sana. Hiyo barabara hata mvua inaponyesha, nina imani wale wanatoka Kongoni wanaposikia hivyo wananiunga mkono. Huyo contractor amefanya kazi vizuri sana. Na ndio sababu nimeenda na mimi mwenyewe nikaambia chief officer wetu wa roads kwamba huyo ikiwezekana kama contract zitatoka waangalie watu kama hao. Siwezi sema yeye apewe kazi sababu inategemea kuna wengine pia wazuri. Lakini yeye Tuna recommend kwamba apewe hiyo kazi. Imefanywa kazi vizuri, mvua imekuja ikanyesha, lakini haijaharibika. Lakini barabara zingine waona kwa muda kidogo itengenezwa vizuri. Shida tulio nayo ni kwamba upande wa kwetu kule juu ile murram, I know it's all weather roads, lakini ile murram inatumika saa zingine sio nzuri sana. Baada ya mwaka moja unapata barabara tena mvua ikija inaharibika. Kwa hivyo si utepetefu upande wa wetu sisi kuangalia, lakini ukiangalia kule tuna wale wanafanya kazi mbovu wanatolewa sasa, hawafanyi kazi. Wale wanajua kazi pekee yao ndio tu we are recommending au ndio wapewe kazi. Kwa hivyo mambo ya barabara sisi tunafuatilia kwa kamati yetu ya barabara kwamba mwenye alifanya kazi mbovu tunampatia adverse recommendations. Hiyo tunasema yeye asifanye kazi tena.
Aha. Bila shaka nitakuwa na kuhukumu sana iwapo nitakusukuma ukutani kuhusiana na swala hilo la barabara, ile hali labda umemaliza miaka miwili tu na labda miezi kadhaa juu yake. Lakini mheshimiwa, kiasilimia unaweza ukazungumzia barabara katika wadi yako zinapitika viwango gani? Kiasilimia tu approximately.
Barabara tu iliyo mbaya nafikiria naweza sema ni section kidogo, ni barabara ya kutoka, naweza itaja, kutoka Friends Church pale St.
Naam.
Teresa inaenda sehemu inaitwa Mukunga katikati Catholic hapo. Hiyo barabara ndio kwa mbaya sana, ikinyesha hiyo ndio imekuwa mbaya. Na hiyo barabara kuwa mbaya sijaifanya sababu already tumeiweka kwa 10 kilometers, na kama wame award tunangoja awarding sababu already kuna wameweka wamefanya wamemaliza mambo ya procurement, so tunangoja mambo ya awarding. Ndio nilikuwa nasema hiyo ndio barabara peke yake, lakini asilimia 87 or 85 barabara zangu zinapitika vizuri.
Naam. Kumekuwa na mazungumzo kuhusiana na mradi huu wa ng'ombe wa serikali ya kaunti ya Kakamega chini ya Gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya. Sijui kama umeridhika na utekelezwaji wa mradi huu. Umezungumzia ng'ombe 20 ambao mlipewa katika wadi yako. Umeridhika na jinsi mradi huu umetekelezwa na jinsi ng'ombe hao wamekuwa wakitolewa kwa wakazi, ama unahisi kwamba ipo kazi kidogo labda kuweza kuimarisha swala hilo?
Kwanza nataka kusema county government yetu ya Kakamega imejaribu, it was a noble kind of idea wao kuleta that project. Na unapojua kwamba wakati ule uko na mradi mzuri ama iwe wewe hata ukiwa na mawazo mazuri haikosi barabara nzuri haikosi kona. Kwanza nataka kusema walikuwa na mradi mzuri ile walikuja nao, na wale nimeongelea about 20 that hiyo hesabu ni kwamba kila mwaka, si kwamba 20 peke yake, kila mwaka wanatoa the 20 20, na kuna mpango ya wao kuongeza ikuwe more than 20.
Naam, naam, bila shaka. 20, naam.
Huu mradi wa ng'ombe, mimi nataka kusema binafsi nimeridhika kwa wale walipewa, lakini kuna mahali tujaridhika, sababu mradi huu wa ng'ombe kuna kulikuwa na tatizo kidogo. Nataka wale wanaangalia, especially wale wanatoka Kakamega wataiangalia, wataona hivi. Huu mradi ng'ombe zote zile zimetolewa haziwezi kuwa bei moja. Kuna siku naenda sokoni unakuta ng'ombe ziko bei moja. Utapata ile 10,000, ingine 15,000, zinatofautiana. Tatizo ile tuliona ni kwamba pesa zile walikadiria kwa kila ng'ombe kidogo ilikuwa juu. Ile mimi nikiwa MCA, hiyo ndio nitasema hapo walifanya makosa, sababu siamini kwamba bei ya kila ng'ombe inafanana. Kwa hivyo hiyo wizara kuna makosa hapo na hapo. Nina imani kwamba kuna jambo linachunguzwa kidogo. Kuna yule alihusika hiyo ng'ombe zikukuwa bei moja. Sisi walipoleta. Jambo la pili nataka nizungumze hivi, hizi ng'ombe tunapotoa tunataka tuhakikishe kwamba zinasaidia mkulima wa chini, lakini masharti tena, nataka niseme masharti tena, nataka waangalie kidogo yapunguzwe kwa kamati yetu ya kilimo ikae chini na wizara ya kilimo wapunguze masharti, sababu hizi ng'ombe kulikuwa na masharti kwamba mpaka mtu kwenye kiasi fulani cha shamba uwe na kiasi fulani cha chakula ndio ufanye nini upate ng'ombe. Sasa inaonekana hiyo ng'ombe inaenda kwa mwenye shamba kubwa na mwenye tajiri aliye na chakula. Lakini sasa ukiangalia vizuri, waliokuja na idea hiyo ilikuwa wasaidie mtu aliye mnyonge ajijenge. Kamati yetu ya agriculture na wizara ya kilimo pia takuwa wa Walegeze kidogo mambo kamba kuhusu mambo ya masharti. Tuseme kwamba mtu akipewa hata awe na shamba kidogo kiasi kidogo, lakini anaweza pata chakula ya kulisha hii ng'ombe, apewe.
Japo kumekuwa na mjadala kuhusiana na ng'ombe mwenyewe, mwisho wa siku unatarajia kwamba aweze kuishi, aweze kuzalisha, na labda aweze kukua, isiwe kwamba ni mradi ambao mwisho wa siku labda huyu amefariki huku na amekufa huku na kadhalika. I mean it's a discussion either side of the coin.
Yes.
Lakini labda tuachane na swala hili na tuzungumzie swala ambalo huwa nawauliza wawakilishi takriban wote wa wadi ambao nakuwa nao katika kipindi hiki.
Yes, yes.
Kaunti ya Kakamega, Gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya amepongezwa sana kutokana na kazi nzuri.
Yes.
Tuanzie pale.
Yes.
Ni kweli kwamba Gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya amefanya kazi nzuri Kakamega, ama kuna swala la public relations na kadhalika, hasa zaidi ukirejelea eneo bunge la Likuyani na Lugari?
Oh, hilo ni swali ambalo najua kuna wale wanatazama wanataka niseme jambo kuhusu hilo. Kuna lawama na hilo ni lawama wenye wanahusika wataangalia ndani. Kuna lawama kwamba upande wetu wa huku juu maendeleo hayalingani na upande wa chini. Na hiyo ni mambo tunaongea, iwe bungeni, iwe wapi, huo tunaongea kwamba maendeleo juu si kama kule chini. Na hilo sisi tunasema tumewakilisha kama wawakilishi wadi. Tumekutana na bwana gavana sehemu mbalimbali tukimwambia, na yale tumemwambia tumegundua kwamba anasikia na kuna yale anatekeleza, kuna yale yako in pipeline. Kwa mfano mambo ya majoshi ya kuosha ng'ombe, cattle dips, kwetu kule zilikuwa zijafanywa na kuna ng'ombe wakulima wengi wanahitaji. Wakati tumemwendea na akakubali, zinafanywa. Kwa hivyo ni hali ya uwakilishi, sisi tumwambie na yeye hakujafanya. In general, he's tried. Our Governor Oparanya amejaribu. I'll tell you he's tried because ukiangalia maendeleo jinsi ilivyo Kakamega, ukienda kaunti zingine itakuwa tofauti kidogo. Tunaweza sema kwamba amejaribu kufanya kazi Kakamega County. Lakini upande wa juu kidogo maendeleo yako chini kuliko upande wa chini. Kwa hivyo
Lakini miradi ya serikali ya kaunti inafadhiliwa kupitia kwa bila shaka wizara na idhini kutoka kwa bunge.
wizara. Yes.
Mwisho wa siku masuala ya bajeti yanapitishwa bungeni. Kwa hivyo kwa kiasi fulani inamaanisha kwamba wawakilishi wadi kutoka maeneo ya Likuyani na Lugari, I'm guessing Malava is also part of kwa kiasi fulani wamelala pia darasani.
Yes. Yeah. Malava is part of it.
Ikija kwa swala la bungeni, miradi kupewa pesa, kupitishwa bajeti na kadhalika.
Ndugu yangu, mimi naweza sema kwamba hawajalala. Nitakupa sababu. Sisi tunapokuwa kwa bunge, mambo yetu tukiwa bungeni, kuna what we call ADP. Hiyo ni program ya mwaka kwa kila kaunti.
Naam.
Kuna ile tunaita CIDP, ile ni ya 5 year plan. Kwa hivyo ukiangalia ADP, kila MCA anapatiana. Ukiambiwa kila MCA apatiana, unapatiana. Iwe ya CIDP tulipeana wakati tuliingia kwa bunge. Mambo ya implementation ndio unaona kuna tatizo pale. Sijui hiyo tatizo linatokea kwa cabinet ama wapi, sababu unatarajia yale yote yamefanyika kule chini yawe yamefanyika juu. Na sitaki kulaumu kwamba governor ndio hufanya because anafanya kazi na wengi wizara zote, lakini kama kuna ulegevu fulani wa kufanya mambo pande ya juu, sisi kazi yetu tumekuja na tunasukuma kwamba mambo yale yamefanyika chini, kama ni darasa zinajengwa, and that is what now is doing, eh? For example, mambo ya roads, mambo ya barabara, it is equitable, iko kwa kila ward, 10 kilometers every ward.
Naam, naam.
Mambo ya ECD programs, and that's why tumepush for us who are there now. Sisi tunataka tuone kwa after hii miaka yetu 5 tutakuwa tumefanya tumeconvince government imefanya imeleta maendeleo upande wa juu vile ilivyo chini ama hapana. Sasa hizi siwezi kuambia kwamba tumefail. Sisi miaka 2 ndio imeisha, tumeingia. Unapoingia kwa nyumba mpya unaangalia stuli itakaa wapi, meza itakaa wapi, kitanda kitakaa wapi. Na hivyo ndio tumeona yale tumeona kule juu hakuna, tumemapproach. Na mambo yale tumemapproach amekubali kufanya.
Na hiyo tunamuunga mkono. Yale yako kwa tumemwambia huku hatuna, amekubali kutufanyia.
Aha. Naam, ni swala ambalo najua tunalijadili baada ya mapumziko. Swala la nitakuwa nashikilia uzi huo huo, nitakuwa naanzia pale pale na vilevile urithi katika kaunti ya Kakamega 2022. Pana kivumbi kweli. Kaunti ya Kakamega inaonekana pana kivumbi kikubwa. Kuna swala ambalo liligusia awali kuhusiana na kaunti ya Kakamega katika maeneo yale ya Kongoni kuweza kupakana na kaunti jirani ya Uasin Gishu.
Yes.
Zungumzia hali ya mtagusano, jinsi watu wanaishi katika maeneo haya ya mpakani. Are there few challenges?
Asante sana kwa hilo swali. Mimi nataka kusema kwamba ukiona kuna kile tunaita challenges ama hizo mambo ndogo ndogo, inatokana na uongozi. Na nimeona dawa ni kwamba hao viongozi wanaohusika hapo wanapojua cha kufanya, huwezi kupata challenges. I'll tell you this. Soko yangu for example, Nangili Market. Nangili Market iko kwa mpaka wa Uasin Gishu na Kakamega. In fact, boundary inakata across that market. Na ukiangalia wale wanaishi hapo na ndugu zetu kutoka Uasin Gishu, ndugu zetu watoka wapi? Kakamega. Na hakuna sijasikia jambo lolote tangu niingie kwa ofisi kuhusu wamegombana, wamezozana ama wanadaiana kitu, sababu wanaishi kwa amani, biashara soko hiyo inafanyika vizuri. Mipakani kwa mashamba zote zile ziko area hii sehemu yangu, sijaona kwamba wale wa ndugu zetu wa kutoka Uasin Gishu na sisi tulio Western tumezozana, sababu marafiki zangu wengi tena pia wanatoka Uasin Gishu. Kwa hivyo unaona huo urafiki pia umefanya hiyo sehemu imekaalika vizuri, hatuna tatizo sasa.
Aha.
Ndio.
Naam, kipindi kinaitwa Ngware. Naomba basi niruhusiwe nielekee mapumzikoni kidogo. Nitakaporejea tutakuwa tunaendelezea pale pale tulipoachia. Mwakilishi ni mwakilishi wa wadi ya Kongoni katika bunge la kaunti ya Kakamega ambaye bila shaka yaitwa Josphat Mwasame Kititi. Naomba niruhusiwe basi upande wa pili Kelvin Kibet na Hiran Mugaisi tuje kwenu kwa muda mchache, kisha sehemu ya pili basi ya kipindi cha Ngware itakuwa inang'oa nanga. Endelea kutazama.